Uongozi wa Simba umeweka wazi kuwa ni huzuni kubwa imetawala kwa wakati huu kutokana na kushindwa kufikia malengo yao kwa asilimia kubwa msimu wa 2023-24 kutokana na kukwama kufanya vizuri ndani ya Ligi Kuu Bara pamoja na Ligi ya Mabingwa Afrika. Ipo wazi kuwa Simba ni namba 3 imegotea kwenye ligi ikiwa na pointi 69, tofauti ya mabao ya kufungwa na kufunga dhidi ya Azam FC iliyomaliza ikiwa nafasi ya pili kwenye msimamo. CRDB Federation Cup imepishana nalo pia kama ilivyokuwa kwenye taji la Ligi Kuu Bara, ambapo mataji yote haya mawili yamekwenda Yanga. Wakati Simba ikishuhudia taji la ligi likiwa mikononi mwa Yanga katika Ligi ya Mabingwa Afrika, iligotea hatua ya robo fainali ikikwama kutua taji hilo kubwa Afrika, na iliposhiriki African Football Cup iligotea pia hatua ya robo fainali. Ahmed Ally, meneja wa idara ya habari na mawasiliano Simba, ameweka wazi kuwa ulikuwa ni msimu wenye ushindani mkubwa na matarajio yao yote hayajatimia, jambo linalowapa masikitiko makubwa, hivyo wanajipanga kwa ajili ya kuwa na msimu bora wakati ujao. Tuna majonzi makubwa kwa wakati huu, ninatambua kwamba wanasimba hawajafurahi namna ambavyo tumemaliza, na haya ni masikitiko kwetu, hatujafikia malengo yetu kwa asilimia kubwa, hilo lipo wazi. Nyakati zinabadilika, hivyo tunaamini kwamba tutarejea tukiwa imara. Bado tuna muda wa kufanyia kazi makosa ambayo yalipita kwa ajili ya kuwa imara wakati ujao. Mashabiki wazidi kuwa pamoja nasi, mambo mazuri yanakuja na tutafanya vizuri katika wakati ujao. Naitwa Lunyamadi Zomliuka, a boy from Njombe place to be.